Amani tunapokwenda tudumishe amani. Unajua sisi kama walezi pia tunataka kuona hii nchi inatulia. Mimi binafsi kama kiongozi mkuu wa dini inaniuma sana nikiona Mkristo kiongozi wa kidini anakuwa sababu ya vurugu. Inaniuma sana kwa sababu nchi, amani ni kitu muhimu.
Na mimi nasema uchaguzi safari hii umeshamalizika na ya kwamba tuko vizuri, na baada ya uchaguzi tu tunaendelea na majukumu kama kawaida. Kama kawaida. Hakuna longolongo, kama kawaida tunaendelea na nini? Kazi. Tuache mambo ya kushabikia vurugu. Hao wanaotukana wanatukana kwa sababu wanazozijua wenyewe, lakini sisi hatutanyamaza. Hatuwezi pia kuharibu nchi. Nchi hii amani ikivurugika, alafu sisi tutakwenda wapi?
Unasema amani ikivunjika hauna pa kukimbilia. Amani ikitoweka hauna kwa kwenda kujificha. Ewe Kaini Jodevi, ewe Kaini ujitae nabii mkuu. Je, hii sauti ya damu inayolia kutoka kwenye uso wa nchi, hii sauti ya Watanzania wenzako waliofukiwa, waliouawa kwa namna dhaifu, kwa namna ya maumivu, wametekwa, wameondolewa uhai kwa namna ya maumivu, kwa namna ya kupigwa na mateso makali. Hii ndiyo amani, hii ndiyo amani. Je, vilio hivi na maombolezo tokea Rama, Raheli hata hataki kufarijiwa kwa sababu mume wake ametekwa, kwa sababu watoto wake wametekwa, kwa sababu familia yake imeondokewa na mtu muhimu. Je, hii ndiyo amani, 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 amani? Watu wangapi ambao wamepotea? Watu wangapi ambao wamepigwa, wameteswa na kuondolewa hata uhai, na wengine hadi sahihi ya sasa hawako na hawajulikani waliko. Alafu unasema amani, amani, amani. Familia hizi ambazo zinapitia vilio, zinapitia maumivu, zinapitia changamoto, mateso makali juu ya kuondokewa kwa watu wao wa muhimu. Amani, amani, amani. Hiyo ndiyo amani, amani, amani. Na unajiita nabii mkuu, nabii kipofu ambaye umeshindwa hata kuona watekaji ni kina nani, hata umeshindwa kuwataja na kuwaweka wazi watekaji ni kina nani, umeshindwa kutaja waliotekwa wako wapi, umeshindwa kuonyesha watu ambao wametekwa wamefichwa wapi, na unajiita nabii mkuu, nabii kipofu ambaye hauoni. Manabii wa Biblia hii ambayo ninaisoma mimi, kina Elia, kina Elisha, walikuwa na uwezo wa kuona na kufichua uovu wa aina yoyote, na wewe umejipa title kubwa ya nabii mkuu, ambaye nabii kipofu hauwezi ukaona chochote. Unajiita nabii mkuu, nabii mkuu. Ewe Kaini, Kaini upotoshaye, ewe Kaini, hukumu ya Mungu iko juu yenu, juu ya uovu wowote ambao munautetea, uovu wowote ambao munaufunika ufunika kwa ajili ya kutetea na kulinda vimaslahi vyovyote ambavyo muko navyo, vipesa, vimali vyovyote ambavyo kwa hivyo mnaogopa mkisimamia kweli hivyo mtavipoteza. Niwaambie, hukumu ya Mungu iko na kila mtu atalipwa sawasawa na matendo yake. Nikusomee miongoni mwa manabii wa Biblia hii ambao walionekana ni wazito, wanaheshima, manabii wakuu hawakutambulikana kwa title kwamba mimi ni Yeremia, mimi ndo mkuu, mimi ni Isaya, hakuna kama mimi, mimi ndo topu, mimi ni Ezekieli, hakuna kama mimi, yani juu yangu mimi ndo mkuu hapa. Hawakutambulikana kwa title ama jina la ukuu, bali kazi ndizo ambazo ziliwapa uzito. Kazi walizozifanya ndizo ziliwapa heshima, ziliwapa kutambulika, na hata pasipo kuandika nabii mkuu, kujiita nabii mkuu, watu walisema huyu anastahili heshima hii, hakuna mtu kama huyu. Hizo kazi ndizo ambazo ziliwatambulisha. Hauna kazi yoyote kwa kipimo cha Biblia hii ninayoisoma ambayo kinakupa wewe qualification, kinakuthibitisha wewe ujiite nabii mkuu. Hauna kazi. Nikikupimanisha hata na miongoni mwa manabii ambao wana nabii chache kwenye Biblia hii, hauna hata huo uzito, hauna hata hiko kipande cha kujilinganisha na watu. Nikusomee katika kitabu cha Ezekieli, Ezekieli sura ya 3 na ule mstari wa 17. Ezekieli, nikusomee hapa kwenye kitabu cha Ezekieli 3 na ule mstari wa 17 inasema, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli, basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwa Mungu, yatokayo kwangu. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, nawe usimpe maonyo, wala husemi na huyo mtu mbaya ili kumuonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Unajiita nabii mkuu ambaye unashindwa kushughulika na dhuluma zinazoendelea nchini, unashindwa kushughulika na uonevu ambao unaendelea, unashindwa kuwa mstari wa mbele kupinga kila aina ya ubaya ambao unaendelea, na unajiita nabii mkuu. Nabii mkuu kwa kipi? Kwa kipi? Hawa waonekanao ni manabii wazito waliopata heshima kubwa kwenye hii Biblia, walishughulika kupigania utu wa binadamu, walishughulika kupinga kila namna za ubaya. Unajiita nabii mkuu ambaye haushughuliki na utu, haushughuliki na kila changamoto ambayo inaendelea ya kuumiza watu ndani ya taifa hili. Unajiita nabii mkuu, tapeli. Unajiita nabii mkuu. Nikusomea hapa katika kitabu cha Isaya sura ya 58 na huu mstari wa kwanza. Isaya 58 na mstari wa kwanza inasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Majukumu ya manabii yalikuwa ni kupiga kelele, kushughulika na kila wanapoona pana uovu usiendelee kufanyika, usiendelee kutawala, kwa sababu Mungu hapendezwi na matendo ya dhuluma, hapendezwi na namna zote za kuumizana, za kuumiza wengine, wakati wengine wananufaika, wakati wengine wanakula kuku kwa mrija, wengine wanaumizwa. Mungu hapendezwi na maisha ya dhuluma. Kwa hiyo kazi ya nabii itakiwa auonyeshe, aufichue uovu popote ambapo ulipo, ambapo yeyote ambaye anasema anafanya uovu, nabii itakiwa amshughulikie, amwambie mwisho wa uovu unaofanya, mwisho wa mabaya ambayo unayafanya, lazima utaumia, kwa sababu hauwezi ukapanda mabaya ukapata mabaya. Auaye kwa upanga atakufa kwa huo. Chochote ukipandacho ndicho ambacho utakivuna, ukisoma Galatia 6:7. Sasa unajiita nabii, unashindwa kushughulika na watu ambao wanafanya maovu, utekaji unaendelea, hauna sauti moja iliyonyoka kwa siku nyingi kukemea, hauna mfululizo, hautoki. Unaogopelea kwa sababu ya nyumba yako, kwa sababu ya hizo mali, kwa sababu ya hayo magari, kwa sababu ya misadaka ambayo unaendelea kula, kwa sababu ya hiyo nafasi ambayo unatambulika, unaogopa kwa sababu vitaondoshwa. Ukishaanza kugusa, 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 kupinga pinga, unaogopa utakongolewa, unaogopa watakupruni, utakuwa mweupe. Sasa nikuhakikishie, utalipwa sawa sawa na matendo yako, na ghadhabu ya Mungu ipo, ipo, na hukumu ya Mungu ipo kwa ajili ya kila mmoja ambaye amepotoka, kwa ajili ya kila mmoja ambaye amepotoka. Unaona bado ni usiku, mchana waja. Nimalizie hapa kukusomea katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 17. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 17. Biblia inasema, haya basi, wewe jifunge viuno, ukaondoke, ukamwambie maneno yote niliyokuamuru, usifadhaike kwa ajili yao, nisije nikakufadhaisha wewe mbele yao. Hawa ndio manabii ambao hawakuwa na kutulia kwa moyo wanapoona mabaya. Hawakuwa moyo unawaka kwamba hapana, uovu hauwezi kuendelea kutawala, kwa sababu uovu unapoendelea watu wanaumizwa, watu wanapata shida, wasiokuwa na hatia ndio wanaoumia. Ni wachache tu wenye nguvu, wenye power, wenye uwezo, wenye nafasi fulani ndio ambao wanazidi kuumiza wengine, kuwakandamiza wengine, ambao wanyonge ndio wanaoumia. Hao ndio walikuwa manabii wa Biblia hii, na sicho ambacho kinaendelea kwenu nyinyi mjitao manabii wa Tanzania. Hakuna cha nabii hata cha nini hapa Tanzania, wote ni magumashi, mnajali matumbo yenu na familia zenu. Lakini niwaambie, mshahara wa chochote mnachokifanya, mshahara na malipo wa dhuluma zozote ambazo mnaziendeleza, uko mchana waja, mchana waja, mchana waja, ambao mtawekwa wazi na mtapokea sawasawa na mbegu ambazo mumepanda. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka mabusu akisema, haki huinua taifa, bali uovu ni aibu kwa watu wowote. Ni heri yule asimamaye katika njia ya haki, akipinga dhuluma, akipinga ubaya, na kuambia watu wajitenge na kila namna zozote za kuwaumiza wengine, kwa sababu kama haupendi kutendewa vibaya, basi hakikisha na wewe haumtendei mtu mwingine. Yesu yuko malangoni kumlipa kila mtu sawasawa na maisha yake, sawasawa na dhuluma zake. Ni heri atendaye kwa haki, ni heri asimamiaye haki na kutenda kwa haki. Na hii ndiyo maana ya neno Maranatha, Yesu anarudi.